Naitwa Johannes John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba makosa matano ambayo watu waliofanikiwa huwa hawayafanyi hata siku moja. Inawezekana kwenye maisha yako hufanikiwi kwa sababu kuna makosa ambayo huwa wanayakwepa watu waliofanikiwa, lakini wewe umekuwa ni mtu ambaye umeyashikilia na yanakusumbua mpaka leo, ndio maana hujafanikiwa. Lakini leo nataka nikwambie kwamba ukiweza kuyaona haya makosa matano, ukayafanyia kazi, ukayaondoa kwenye maisha yako na usiyafanye tena, hakika kufanikiwa ni haki yako na hakuna yeyote atakayezuia usifanikiwe. Kitu cha kwanza kabisa, kosa la kwanza kabisa ambalo watu waliofanikiwa huwa wanalikwepa na hawataki kabisa lisumbue maisha yao ni kukwepa wajibu au majukumu yao, avoid responsibility. Watu waliofanikiwa siku zote huwa wanapambana ili wazidi kubeba majukumu ya maisha yao. Mfano, kuna Winston Churchill aliwahi kusema hivi kwamba the price of greatness is the responsibility, kwamba gharama ya ukuu ni majukumu. Ili uwe mtu mkuu, uwe kiongozi mkuu, lazima uwe tayari kubeba majukumu. Kuna vitu vingine au kuna majukumu mengine watu ambao hawajafanikiwa watashindwa kuyabeba. Let's say kufuatilia masuala ya accountants, let's say kufuatilia masuala ya kuweka akiba, let's say kuacha baadhi ya tabia ambazo ni za starehe lakini za kuacha. Kwa usipoweza kutimiza wajibu na kuangalia majukumu na kuyafanyia kazi, basi kufanikiwa itakuwa ni ngumu sana. Lakini cha pili ambacho kosa ambalo watu wengi waliofanikiwa huwa wanaliepuka ni kugairisha mambo au tunasema procrastination. Kumbuka kuna Napoleon Hill aliwahi kusema hivi kwamba utasema nitafanya kesho kitu ambacho ungekishughulikia leo. Sasa usiwe ni mtu ambaye unasema kwamba mimi nitafanya kesho tu. Kumbuka, there is no perfect time in this world. Take action now. Nataka leo, una kitu unataka kufanya, biashara unataka kuanzia, huduma unataka kuanzia, anza leo. Useme nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa. Anza na pale pale ulipo na kidogo ulichonacho, usisubiri mpaka viwe vingi, kwa sababu muda siku zote hausubiri. Lakini cha tatu cha kufanya ambacho watu wengi ambao waliofanikiwa huwa wanakikwepa, ni kosa kubwa, ni kufanya au kufata mkumbo. Kufanya kitu kwa kufata mkumbo au to fall in the trend. Kumbuka kuna watu hapa duniani huwa wanaangalia trend, ni kitu gani kina trend, kwa unakuta wanakimbilia huko. Ni biashara fulani sasa hivi na trend, labda ya kuuza nguo, watu kila mtu anataka afungue duka la nguo. Ni biashara ya kukamua juisi ya mua, watu wote. Sasa ukiwa unaenda hivyo, ina maana kile kitu kishakuwa na trend huwa kinazoeleka, alafu kinachokwa na kinapoteza thamani yake. Sasa wewe mtu wakienda mkumbo, ukienda hivi, wewe unaenda kinyume chao, unageukia hivi, na hapo ndo utatengeneza fursa ya maisha yako na utakuja kuwa mtu mkubwa. Kumbuka kuna mtaalamu mmoja anaitwa Jack Kerouac aliwahi kusema hivi kwamba vitu vikubwa havifanikiwi kwa kufuata mkumbo, bali ni kukubali kuwa na mawazo yako binafsi. Kumbuka, kila unachokihitaji sio lazima kipatikane kwenye mikumbo au popular idea, popular opinion. Hapana. Kwa kutumia fikra zako kuangalia ni nini unahitaji kwa wakati gani na kwa muda gani, basi utaweza kufanya kitu kikubwa na kifanikiwe kwa njia rahisi sana. Lakini kitu cha nne ambacho huwa wanaepuka sana watu waliofanikiwa ni kutaka kufanya kila kitu peke yao. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye kwa kila kazi yoyote inayohusu maisha yako unataka ushiriki, lakini kumbuka, bila kugawa majukumu hautoweza kufika mbali. Bila kugawa majukumu utajikuta unapoteza muda mwingi, unafanya hata muda mwingine vitu ambavyo si vya thamani, haviingizi pesa, lakini ni vya muhimu. Kumbuka, kwenye maisha yako lazima uweze kugawa vitu kwenye makundi makuu matatu. Kuna vitu vyenye thamani ambavyo vinakupa matokeo makubwa, kuna vitu ambavyo vinakupa matokeo ya wastani, kuna vitu ambavyo ni vya lazima lakini havikupi matokeo. Kwa vile vitu ambavyo vya lazima lakini havikupi matokeo na vile vinavyokupa matokeo madogo, wape watu wengine, alafu wewe ushughulikie kile kitu kinachokupa matokeo makubwa, na maisha yako yatazidi kuwa thamani sana hapa duniani. Kumbuka, kuna mtaalamu mmoja anaitwa Tim Gad aliwahi kusema hivi kwamba maisha sio tendo la peke yako, bali linahitaji ushirikiano. Unaposhirikiana na watu wengine unapata exposure, experience na pia Unapata kujifunza kitu kipya. Lakini cha tano au kosa la tano ambao watu waliofanikiwa huwa wanalikwepa wasisumbuke nalo kabisa kwenye maisha yako ni kukosa imani. Kumbuka, lack of beliefs ndo chanzo kikubwa cha watu kwa nini hawapati matokeo. Hawana subira, hawana tumaini. Lazima unapotaka kufanikiwa, unapotaka kufanya kitu kikubwa, lazima uwe na fikra ya imani kwamba hichi kitu nakianzisha, hata kama sioni matokeo, lakini mbele yake nang'aa, mbele yake italeta matokeo, mbele yake nitafanikiwa kuliko yale matarajio yangu. Kumbuka, maisha yako ni maamuzi ya kuwa na imani. Kumbuka, imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni jambo halionekani, halijakupa matokeo, lakini unaanzisha biashara unategemea kwamba after 5 years nitakuwa mtu mkubwa, nitakuwa nimepiga hatua. Kwa hiyo bila imani hapa duniani hauwezi ukafanya jambo lolote. Nataka leo nikwambie, ukiweza kuyaepuka haya mambo matano ambayo watu waliofanikiwa huwa wanayaepuka yasisumbue maisha yao, na wewe unapata tiketi, utaanza kufanikiwa kuliko kawaida hadi utashangaa. Naitwa Kocha Johannes John. Nawapenda sana na nataka muwe watu wakuu na mwache historia ya kudumu hapa duniani. Kumbuka, Billionaires Academy Worldwide, yes, be a shining star. Thank you for watching.